Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii, nipende kusalimia katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Majina yangu naitwa Linusi Tinabo, mtumishi wa wakati. Kwa nini mtumishi wa wakati? Ukiendelea kufuatilia vipindi hivi utafahamishwa. Basi ni wakati mwingine ambapo nakukaribisha katika kipindi chetu cha habari za Roho Mtakatifu. Kwa maana tunataka tujifunze, tumjue Roho Mtakatifu kwa namna gani. Maana ni muda ambao watu wengi wamekuwa na komedia nyingi, maigizo, lakini kila mmoja akijinasibu kwamba anaye Roho Mtakatifu. Hasa Roho Mtakatifu ana sifa zake, ndio maana nataka tutazame katika kipindi hiki ili kila mmoja ajipate kujipambanua, we mwenyewe au yule anayekuchunga kama mchungaji au anayekufundisha kwamba anaye Roho Mtakatifu. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na ule mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha waijilieni juu yenu huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Ni sifa kubwa sana ambaye yeyote yule mwenye Roho Mtakatifu ni lazima ana nguvu. Ndio maana tunaona wakina Petro, wanafunzi wa Yesu, wakati anaondoka, alivyoondoka aliwaacha wale watu wakiwa na uoga, hawana ujasiri, hawana uweza, hawana nguvu, kwa maana hawajaajiriwa na yule Roho. Lakini Yesu akaacha amewaagiza kwamba ninapoondoka kaeni Yerusalemu, mngoje ahadi ya Bwana ambaye alisema nanyi mtajazwa Roho Mtakatifu katika nyakati hizo. Lakini anasema kwamba akishawaajilia huyo Roho mtajazwa nguvu, yani ule uoga utawaondokea, na maana mtakuwa na nguvu, mtakuwa majasiri. Kwa hiyo tunaona kama siku ile ya Pentekoste walivyojazwa na Roho Mtakatifu, wakatoka wakiwa na ujasiri, wakahubiri habari njema za ufalme na watu wakaokoka wengi. Lakini ile nguvu inafanya kazi. Ndio maana mtu yeyote yule ambaye anajipambanua kwamba anaye Roho Mtakatifu lazima ajitazame katika nguvu, maana si kila mmoja akinena lugha, kunena kwa lugha, zile lugha wala si ujazo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana wakuta waovu wananena kwa lugha, tena anajipambanua kwamba kwa sababu ananena muda mrefu, watu wanamtazamia kwamba anaye Roho Mtakatifu. Hiyo si kweli, kwa maana hizo ni lugha za kuekti, ni lugha za kubumba, hazina ukweli wowote kwamba ndio ujazo wa Roho Mtakatifu. Nguvu. Yesu aliwaambia kwamba mkiona mimi natoa pepo kwa jina la Bwana, basi jueni kwamba ufalme wa Mungu umekwisha waijiria. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anaona kwamba uwezo wa kukemea zile falme za giza na zikaondoka, basi ajue kwamba baada jawa na Roho Mtakatifu. Hata kama ukinena kwa lugha, hata ukiwa una title kubwa kwamba ni mchungaji, ni askofu, lakini Roho Mtakatifu bado unakuwa huna, kwa maana hauna ile nguvu. Roho Mtakatifu ni nguvu. Ndio maana unaona kina Petro hata kama kabla hawajajiriwa na Roho Mtakatifu, Biblia inasema kuna mama alimleta kijana wake, wakashindwa kumtoa pepo, kampeleka kwa Yesu. Yesu akawaambia, nitaambatana nanyi hata lini nyie kizazi kisichoamini? Maana yule mama alimleta wakashindwa kumtolea pepo, lakini Yesu alivyomtoa akawaambia, mkiwa na imani hata nusu punje ya haradali mtaweza kuhamisha hata milima. Lakini wakiwa wanangojea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu aliwaijilia siku ile ya Pentekoste, basi wakina Petro walianza kutoa mapepo hata kwa vivuli vyao vikawa vinaponya watu, wanakemea mapepo mpaka mapepo yanawasema hawa ni watumishi wa Mungu wa kweli, mapepo yanawatambua. Kwa hiyo sasa wewe hata kama ni askofu, hata kama ni mchungaji, kama hujaona hauwezi ukakemea roho mchafu akatoka tena, ukija kumkemea anaweza akakukaba wewe mpaka ukaomba msaada. Basi usiwaigizie watu kwamba una Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ni nguvu. Sifa ya Roho Mtakatifu kwanza, lazima uwe na nguvu. Na Roho Mtakatifu sifa yake nyingine, Roho Mtakatifu ndiyo neno. Neno la Mungu lazima liwe kwa wingi ndani yako. Mtu ambaye anaigiza kwamba ana Roho Mtakatifu ananena kwa lugha hata makanisani, ananena sana na shandarize, watu wanasema kwamba ana Roho Mtakatifu, Yawezekana hata Biblia hana, lakini hata ukimshuhudia katika neno, ana neno hata moja lililoko ndani ya moyo wake, lakini anashangaza kwamba ana Roho Mtakatifu. Huwezi ukawa na Roho Mtakatifu na neno halimo ndani ya moyo wako. Viwango vya neno ulivyo navyo ndicho kiwango cha utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nataka nikuhabarishe habari hizi ili usiendelee kuigiziwa, usiendelee kuekitiwa kwa habari hizo za Roho Mtakatifu. Na kila anayefundisha neno la Mungu anasema mimi ni mwalimu, sema ni mchungaji, kila mmoja lazima ajinasibu kuwa anaye Roho Mtakatifu. Lakini Roho Mtakatifu ana sifa zake, sio kila mmoja anayesema ninaye Roho, ninaye Roho, ninaye Roho Mtakatifu kwamba anaye. Kwa hiyo mwana wa ufalme, katika sifa hizi mbili, mtambueni uliye naye anayekufundisha, na ujitambue wewe kama vile unaye Roho Mtakatifu au na wewe umefanya mapokeo na maigizo kama wanayoyafanya watu wa mataifa. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu.